Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukutana pia katika masomo yangu na katika vipindi vyangu tunavyovipata hapa moja kwa moja YouTube. Si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania, anapatikana jijini Mwanza, kanda ya Ziwa, maeneo ya National Park, ana ofisi yake. Pia ana ofisi nyingine jijini Kenya, maeneo ya Nakuru pale, Nakuru maeneo ya stage, basi pale ana ofisi yake, na pia unaweza ukapata huduma mbalimbali kupitia ofisi yake maeneo ya nchini Kenya. Basi pia ana ofisi nyingine Dar es Salaam, lakini mara nyingi huwa yuko jijini Mwanza. Sasa leo moja kwa moja ameweza kuungana na nyie katika masomo yake na katika mwendelezo wake wa vipindi mbalimbali. Tunapata vipindi vingi kupitia ukurasa wake huu, na leo moja kwa moja anakuletea masomo mengine bila chenga. Leo anataka kukuletea elimu nzuri sana. Mbele yetu utaona vitu mbalimbali vinameremeta, vitu mbalimbali vinang'aa, lakini hapa huwa kuna maombi yake maalum anayoyafanya. Lakini pia leo anataka akuweze kukupatia elimu nzuri itakayokupendeza na kukufurahisha ndugu mtazamaji. Hapo mbele yetu utaona kuna masuala mengi ya pesa na kuna mambo makubwa anayoyafanya, lakini yeye hatoi pesa za majini, hatoi pesa za majini, hatoi pesa za majini. Lakini yeye anakuletea elimu mbalimbali, ila ana uwezo wa namna gani ya kuzungumza na hivyo viumbe. Leo amekuletea mbele yetu asali na kipimo hicho, hivyo vitu viwili. Kipimo hicho kwanza nitakielezea matumizi yake ni makubwa, ni makubwa sana. Kinatumika kwa ajili ya shida yoyote. Ukitaka kujua una jini, kipimo hicho kitakwambia. Ukitaka kujua una uchawi, kipimo hicho kitakwambia. Una mzimu, kipimo hicho kitakwambia. Umepoteza wapi pesa yako, kitakwambia. Umeibiwa na nani, kitakwambia. Umefanyiwa uchawi, kitakwambia. Nyota yako imeharibiwa, kipimo hicho kitakwambia. Matatizo yako yote, kipimo hicho kina uwezo mwenyewe ukakaa na ukakiuliza na kikakutatulia shida zako kwa uwezo kilichokuwa nacho ndani mwake. Hicho ni kipimo kinachoitwa kipimo cha wafalme. Kina mambo makubwa sana. Hata kama umepewa dawa mbaya na mganga na mtaalamu, basi kipimo hicho kitakwambia. Hata kama kuna mtu unaenda safari, basi kitakwambia mtu yule yuko namna gani. Hata kama ni chakula unataka kupewa, basi kipimo hicho utakiuliza, kitakwambia ni chakula kizuri, kibaya, au kina uchawi, au kiko salama. Kipimo hicho kama kuna mtu amekuja kwako mgonjwa, basi kitakwambia amekuja na nia gani. Hata kama kuna mtu ametumwa, basi kipimo hicho kitakwambia mtu aliyekuja ametumwa. Kipimo hicho kama kuna jambo lolote, basi ukikiuliza kitakujibu. Kama kuna watu wote wanakufuatilia, kipimo hicho kikiuliza kitakwambia. Hayo ni maajabu ya kipimo hicho. Mambo mbalimbali, safari zako ukitaka kuuliza kipimo hicho kitakwambia. Shida yoyote kipimo hicho kitakwambia. Ni dawa gani utumie, kipimo hicho kitakwambia. Hayo ni maajabu ya kipimo cha kifalme. Hayo ndio matumizi yake kwanza. Sasa nisikilize vizuri. Hicho nitawafundisha siku nyingine namna ya kukitengeneza. Lakini leo nazungumzia asali. Asali inatumika katika masuala mbalimbali, masuala ya nyota, masuala ya mvuto. Asali inatumika vipi? Ukichukua asali yako inatumika kuenda kuchumia miti. Ina maana asali inakubalika na marohani wa kila aina, wa baharini, wa ziwani, wa mtoni na majini wa asili, yani mizimu. Sasa asali inatumika kuita mizimu. Asali inatumika kuita marohani. Unaweza ukaweka ndani ya nyumba yako ukawaita na mizimu ikaja na nyuki wakaja kwa uwezo wa asali hiyo, kwa matumizi kwa utaratibu maalum. Asali hii pia unaweza ukaitumia ukaichukua, ukachanganya na baadhi ya dawa, ukamuita mpenzi, ukamuita mchumba, ukamuita mke wako aliyekukimbia. Pia ukaichoma ndani kuleta maelewano mwanamke mwanamume ambao hawaelewani. Hayo ni matumizi ya asali. Asali pia unaweza ukawa unachemsha maji yako ya moto, unatia kidogo, unaoga, kusafisha mwili wako, kuondosha mikosi na nuksi na balaa zinazokukabili katika kazi yako. Asali pia unaweza ukachemsha maji ukaosha eneo lako la kazi, basi nikafuta ubaya na uchawi wa aina yoyote katika eneo lako la kazi. Asali unaweza ukaichukua ukachukua na muombaji.
Mti muombaji, ukachukua na mti msekela ukachanganya pamoja, ukachukua na kananamba ukachanganya pamoja, ukachukua na mlipu ukachanganya pamoja, ukachukua na mwitikio ukachanganya pamoja, na ukachukua pagaa ya juu ukachanganya pamoja, ili mambo yako yawe juu kwa uwezo wa vitu hivyo. Pia ukachanganya na mayai, basi nakwambia nyota yako itarudi kama zamani, hata kama ilikuwa imefungwa kichawi. Hiyo ni mawezo ya asali. Asali inaita pia na nyuki. Ukichukua nyuki zako ukachanjiwa, basi watu watafata kama nyuki. Kwenye biashara ya nyuki, maana kula walikula sehemu ya mkusanyiko wa watu, ina maana ni basi ukanya na asali yale mabaki na ukachanganya sokoni ambapo kuna mkusanyiko. Chukua matumizi mengi sana. Shukrani sana. Dr. Sharifu +255745382890. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaonifuatilia sana yangu na Mwenyezi Mungu atawabariki.